Kwa jina ninaitwa Susa Kimalko Mbulu, ninatoka chuo cha VETA Songea. Mimi ni mtaalamu, ni mwalimu ninayefundisha welding and metal fabrication. Nafundisha uundaji na uungaji katika fani ya uungaji vyuma. Tunakuwa na wanafunzi sisi kama VETA ambao wanafunzi hao wanapata ujuzi katika chuo chetu cha VETA, wanaweza kutengeneza mashine. Sasa hivi tumekuwa tunawalengesha vijana waweze kujua kutengeneza mashine ili mwisho wa siku waweze kujiajiri wenyewe. Hapa tunapoona ni mashine ambayo imetengenezwa na vijana kushirikiana na mimi mwalimu kutoka fani ya uundaji na uungaji vyuma. Mashine hii ina uwezo wa kutengeneza chakula cha samaki au chakula cha kuku kilo 1 kwa dakika 5 kwa sababu inaendeshwa kwa mkono. Lakini pia muhitaji akihitaji mashine ya kutumia umeme pia tunaweza kutengeneza ambayo inaweza kuzalisha kilo 100 kwa masaa 2. Hapa tunayoonyesha hii mashine yetu ni kwamba inaweza kutengeneza punje za ukubwa tofauti tofauti. Punje kama samaki au kuku ni mkubwa, basi tunatengeneza punje kubwa. Kama samaki au kuku yuko kiwango cha kati cha ukuaji, tunatengeneza punje ndogo ndogo. Kwa nini tunatengeneza mfumo wa punje wengine wanaita pellets? Ni kwa sababu ule mfumo wa chakula cha pumba kwa mara moja au mashi inakuwa ni mfumo wa vumbi vumbi kiasi ambacho kuku anaweza kuparua zile pumba au ile mashi akaweza kuvuruga. Lakini mfumo wa pellet ni kwamba vile virutubisho vyote vinakuwa kwenye punje moja. Kwa hiyo kuku au samaki akila ile punje moja anakuwa amepata virutubisho vyote. Kwa hili ndio lengo la kuweza kusaidia uchumi mmoja mmoja. Kwa mwanafunzi atakayepita kwenye kwetu kwenye mamlaka ya VETA, kwanza anaweza kutengeneza hizi mashine, lakini pili anaweza kuamua kujiajiri mwenyewe kwa kutengeneza vyakula tu vya samaki kwa kufuata miongozo ya watu wa kilimo na mifugo. Kwa kweli mwitikio umekuwa ni mkubwa sana wa wazazi kuwaleta watoto kuja kusoma VETA kutokana na skili, sio watoto tu, hata wale wanafunzi ambao wengine ni magraduates ambao wamemaliza vyuo nao tumekuwa tunawapata hapa kwamba ni wengi hasa, bwana, mimi nataka kuja kusoma short course ya utengenezaji wa hivyo vyakula vya samaki au nijifunze namna ya kuunga, ambao anapata soma miezi 3 tu anakuwa ameshajua namna ya kuunda hii mashine. Kwa mtu ambaye anataka kujifunza program fulani kwa ajili ya kazi fulani.